Leo bwana, niko na historia ambayo inamzungumzia mshikaji fulani ambaye alikuwa ni waiter, ni mhudumu tu wa hoteli, na hii ni historia ambayo itakufundisha funzo fulani ambalo litakufanya ujue kabisa maisha bwana hayako fair kabisa. Picha inaanza bwana, huyu mwamba yuko kwenye majukumu yake ya kazi. Ghafla bwana, mteja mmoja akamletea mbanga ambazo hakuzielewa kidogo. Alikuwa ni binti fulani mrembo sana, akatokea kumtamani mshikaji. Sasa akamwambia mshikaji kwamba amempenda na anatamani kuwa naye siku moja. Basi bwana, demu akatoa pesa akamkabidhi mshikaji. Sasa mshikaji akashindwa kuelewa, ikabidi akae muulize swali, unataka nini? Okay, samahani, naomba kwanza utoe beji ya kitambulisho chako ili watu wasijue kwamba wewe ni mhudumu. Basi baada ya hapo bwana, mlangoni kuna wageni wakawa wanaingia. Binti bwana akamwambia mshikaji kwamba sasa show ndo inaanza. Basi wale wageni wanajuana na binti wakakumbatiana pale, huku mchizi bado akiwa na tafakari kwamba hapa kitu gani kinaendelea. Kumbe bwana yule binti bwana yule pale ni babake. Baada ya baba kumtambulisha huyo kijana kwa binti yake, na binti naye akaamua kumtambulisha David kuwa ni mpenzi wake. Basi bwana mzee akaangalia, basi mchizi akawa anamsalimia mzee, lakini mzee bwana akamchora mchizi akamwangalia, alafu baadaye ndo akampa mkono. Basi akawa mchizi kama bado hajaelewa hivi, ila mzee hakupenda. Japo binti alionyesha furaha, lakini mzee alimaindi sana. Kwa nini hili jambo limekuwa haraka sana na mapema? Kwa sababu mzee hii ilikuwa sio mpango wake, na akamuuliza, kweli inawezekana vipi wewe kuwa na mtu kama huyu? Unamaanisha nini mzee? Mpaka sasa mimi na David tumefikia kipindi cha miezi 6 katika mahusiano yetu, na baada ya harusi tunategemea familia yetu kuanzisha nje ya mji kabisa. Basi bwana mzee akaangalia na demu anaongea huku akionyesha mapenzi ya dhati, na chizi bado akiwa bado hajaelewa kwamba huyu demu ana malengo gani na kwa nini ameniingiza katika hizi mbanga ambazo sizielewi. Lakini sasa da mwamba akaona sio kweli, ikabidi amvute demu kwa pembeni ili waongee. Basi bwana, baada ya mwamba kumuuliza binti kwa nini unafanya hivyo, binti akamwambia kwamba anachotaka ni kwamba kumfanya baba yake aache tabia ya kumtafutia wanaume. Ah, huo mtego, mimi namuogopa babako. Ah, usiogope bwana. Kiukweli bwana, mimi najua itakuwa changamoto sana kwa sababu ninavyomjua babangu atafanya jambo lolote ile ili mradi mimi nikuache wewe, lakini mimi najua kwa sababu ni mchezo na nimeshakulipa, kwa hiyo we hebu nitoe mchezo, kama vipi nikurudishie hela zako. Hapana, usinifanyie hivyo, naomba unisaidie. Hapana, kwanza babako anaonekana ni mbaguzi wa rangi. Basi bwana, jamaa akamchomolea binti na kuondoka. Huku binti akirudi kwenye siti, mzee akamuuliza, hatimaye mwanangu umekuwa peke yako? Ndio. Hivyo binti yangu umechanganyikiwa kweli? Yule hawezi kuwa mumeo katu na hawezi kuwa mmoja katika familia yetu. Yaani ni kitu ambacho ni kigumu sana. Basi binti ikabidi ammaindi sana baba yake. Kwa hasira akamwambia baba yake kwamba ni vyema akaacha ubaguzi, kwani David ni kijana ambaye mstaarabu, hana shida na ni kijana ambaye anajituma. Basi huku akiwa anaendelea na malumbano, ghafla Devi akatokea. Da, mzee alimaindi kumwona jamaa amerudi, lakini binti kwake kani furaha ya pekee sana, kwa sababu aliona da jambo lake linaenda kutimia. Basi mchizi akakaa akamvuta demu akamkisi demu mbele ya baba yake. Mzee akamuuliza David swali la kizushi, hivi nyinyi makabila ya Kiafrika mna kitu gani cha kujivunia zaidi ya njaa tu? Ya kipo. Na kutokana na mila na desturi za Kiafrika tumefundishwa kuzaa na kulea watoto wetu kwa usawa bila ubaguzi wote. Laiti kama nawe ungepata bahati ya kuzaliwa Afrika, basi ungekuwa na malezi bora, usingekuwa mzee wa hovyo kama ulivyo sasa hivi. Basi yale maneno ya Devi bwana yanamkera mzee, na mzee anaamua kutoka kidogo kurefresh mind. Basi mzee bwana katika pitapita zake bwana akiwa na tafakari, ghafla kuna kitu kama amekihisi hivi, kurudi nyuma kuangalia hizi picha ndo anamkuta mwamba da, ndo anakuja gundua, ah, kumbe huyu mwamba bwana ni mhudumu humu ndani. Lakini akataka kuthibitisha, akamwenda mshikaji fulani na kumuuliza, bwana, huyu jamaa unamjua? Basi mchizi bwana akaa kama anajiumauma fulani hivi. Mzee akaona hapana, ngoja jiongeze. Mzee akatoa kibunda bwana, akacheki wallet, kuna mpunga hapa, akamwonyesha mchizi. Mchizi bwana da, ikabidi atoe siri bwana mshikaji bwana, baada ya kupewa kibunda bwana, pesa bwana da, hatari. Basi hapa akiwa ametulia hapa, wanashangaa mzee anakuja, lakini yuko na vibe kama lote we. Sasa wakawa wanaangalia kitu gani kimetokea? Basi bwana mzee akaanza sasa pigo zake sasa, akamcheki mchizi akamwambia wewe. Basi baada ya kujua siri ya mshikaji kwamba mshikaji ni mhudumu bwana, akaanza sasa kumzingua mshikaji bwana, kwa nini umekaa baada ya kusimama kutuhudumia? Mimi siwezi kukuhudumia wewe, lazima unihudumie kama unaipenda kazi yako. Hebu simama baba, hebu tulia sasa, ndo unafanya nini mwanangu? Kwani huoni ninajaribu kuagizia oda, kwa hiyo lazima nimhitaji waiter nisaidie, mimi nina njaa. Basi bwana mzee akawa anafurahia. David ikawa ujanja hana tena, maana sasa siri yake ishajulikana. Ila sasa ule mwamba bwana akaona hii sio sawa.
Kwa vitendo ulivyofanya sijawahi kuamini kwamba wewe mzee kumbe ni mtu mbaya kiasi hiki. Basi yule mwamba akaendelea kumchana yule mzee na kumwambia kwamba sasa ataenda kumwambia baba yake kwamba vile vyote alivyoviwekeza katika kampuni yake atamwambia baba yake, na baba yake ata withdraw pesa zote na atafunga mkataba na hatotaka tena ushirikiano na huyo mzee. Basi bwana mzee bwana kwa aibu akaamka, akamwangalia binti yake akatulia. Basi akaona tu bora aondoke maana ashazingua. Jamani, naombeni sana samahani kwa sababu laiti ningejua kwamba mambo yenyewe ndo hivi, basi mzee ningemzuia mapema sana. Yaani nahisi kabisa kama mimi ndo mwenye dhambi kwa sababu mimi najua wewe hauelewi chochote, baba yangu ndo mwenye makosa. Basi bwana, baada ya hapo Devi akawashukuru, akaona bwana, jamani msiondoke, mimi ningeona tu mngebaki tu tukashirikia, kwa sababu naona bwana hii ndio mwanzo wa kwanza kujiona tena, kwa sababu hii ni moja ya changamoto za maisha. Kwa hiyo tuishi kwa amani. Ningependa kujua kwamba mnatumia kinywaji gani?